Habari za wakati huu ndugu msikilizaji wa riwaya hii ya kusisimua, siku 71, nitakufa au nitaishi? Baada ya kuisikiliza sehemu ya kwanza, ya pili na ya tatu, hivi sasa nakuletea sehemu ya 4. Kwa mbali kabisa, Dani aliweza kumwona Amina akizihesabu hatua zake kimaringo na kusogelea mgahawa huo. Hata baada ya kuwa amefika, Dani alisimama na kumkaribisha mgeni wake ambaye alikuwa akitabasamu muda wote. We, umelala hapa hapa? Maana nilitegemea nitakuwahi, matokeo yake nimekukuta. Amina aliongea na kumfanya Dani atabasamu. Nimefika hapa saa 9, maana muda ulikuwa hausogei. Kuitafuta saa 10 ilikuwa kama nitafuta siku ya Jumapili, wakati ndio kwanza leo Jumatatu. Dani aliongea hayo na kumfanya Amina akae huku tabasamu likibaki kuwa pambo kwenye uso wake. Siku hiyo Amina alipaka wanja, tena alipaka mpaka chini ya kope na kufanya macho yake makubwa yaonekane zaidi na kumfanya kuzidisha uzuri wa muonekano wa sura yake. Umependeza sana, Dani alisifia na kumfanya Amina azidi kutabasamu. Nashukuru, naomba sifa za uzuri wangu ziishie hapa, maana wewe uchelewi kujaza kitabu. Amina aliongea hayo na kumfanya Dani alipize tabasamu. Mhudumu alifika na kuwaletea vinywaji walivyomwagiza. Amina, mbali na material niliyokuletea, ila kuna kitu ambacho nataka kukuambia. Dani aliongea hayo na kumfanya Amina atulie kumsikiliza, ajue ni kitu gani hicho ambacho angeambiwa. Kesho kutwa naondoka, narudi chuo kwa ajili ya kuendelea na mashindano yetu. Nadhani unafahamu kabisa timu ya chuo bila mimi haiwezi kusonga mbele. Hivyo nina imani tutakuwa tunawasiliana kwenye simu kama utaridhia kunipatia namba yako. Dani aliongea hayo na kumfanya Amina apooze kidogo. Nakutakia safari njema, ila namba ya simu sitakupa leo. Nitakupa kesho au kesho kutwa wakati unaondoka. Amina aliongea hayo na kumfanya Dani acheke. Au tuondoke wote kama unahofia naweza kukuacha na upweke. Dani aliongea na kumfanya Amina tabasamu. Bado sijatosheka na nyonyo la mama, wewe tangulia na ole wenu msichukue kombe na kukata masikio hayo. Kwa kuwa masikio yangu nayapenda, basi nitashinda kila mechi kwa ajili ya kuyatetea masikio yangu yasikatwe. Dani aliongea hayo na kumfanya Amina acheke, maana kwa Dani hadithi hazikuisha. Hatimaye kiza kilianza kuingia bila wao wenyewe kutambua. Kuja kutahamaki, walitushwa na adhana ya swala saa 2. Dani, mimi mwenzako maisha yangu kama ya kuku. Ikifika saa 12 tu natakiwa niwe nyumbani. Tena nahisi baba yangu amechelewa kurudi, ndio maana sijapigiwa simu mpaka muda huo. Amina aliongea na kumfanya Dani achukue begi lake na kutoa material mengine ambayo yalikuwa yakikamilisha mada zote za mwaka huo wa kwanza na kumkabidhi. Nina zawadi yako nyingine, ila sijui kama utaipenda, maana sijawahi kuona ukiwa nayo. Dani aliongea huku akitoa kimkebe kidogo chekundu na kukiweka mezani. Amina, naomba mkono wako wa kushoto. Maneno hayo pamoja na muonekano wa ule mkebe ulimshtua sana Amina. Tafadhali Dani, kama ni pete naomba usinivishe. Amina aliongea huku macho yake yakiwa pima kwenye kile kimkebe kidogo. Hakika hata mapigo ya moyo wake yalizidi kasi pasina kawaida. Nikuvishe pete kwani mimi na wewe ni wapenzi? Siwezi kufanya hivyo Amina, na kama nikifanya hivyo basi si hapa tulipo, ila naomba japo mara moja tu uniamini na kunipa mkono wako. Dani aliongea hayo na kumwangalia Amina usoni. Amina aliangalia chini kwa aibu na kumpatia Dani mkono wake. Dani alifungua mkoba huo na mgongo ukaelekea kwa Amina, hivyo kumkinga na kumfanya asiweze kuiona zawadi hiyo. Alitoa zawadi na kumvisha mkononi. Ilikuwa ni saa iliyonakshiwa vizuri kwa dhahabu. Wow, asante sana Dani. Yaani utafikiri umeupima mkono wangu kwa jinsi ilivyonikaa. Amina hakuificha furaha yake baada ya kuvalishwa saa hiyo, hali iliyomfanya Dani naye kutabasamu kwa vile zawadi yake ilipokelewa kwa furaha. Jana nilipokushika mkono ndipo nilipokupima, hivyo ulichelewa kuniambia nisikushike.
Na hivi nimetimiza ahadi yangu ya kukushika mkono kwa mara nyingine kama nilivyokuahidi kwenye barua. Dani alisema hayo na kumfanya Amina asikitike huku akitabasamu. Wewe una akili timamu kwa kweli. Amina alishindwa kuficha furaha yake. Naomba nikusindikize, muda sio rafiki huu. Maneno ya Dani yaliongozana na vitendo. Baada ya kukamilisha malipo, waliweza kutoka pamoja. Walianza safari ya kusindikizana. Njiani waliongea na kucheka kama si wale ambao kila mmoja aliondoka na njia yake siku iliyopita. Siku iliyofuata, vidole vya Amina vilitamani kumtumia ujumbe mfupi Dani, lakini alijizuia. Hakutaka kutoa namba yake kirahisi kwa mwanaume huyo, japokuwa kuna wakati alikuwa akibishana sana na moyo wake. Siku ya safari, Amina alimpigia simu Dani ili aweze kumjaribu kwa sauti tofauti. Hello. Amina alilegeza sauti na kuitolea puani kabisa baada ya simu yake kupokelewa na Dani. Hello, sauti ya Dani ilisikika. Jamani darling, I miss you. Naomba nitumie hela basi. Amina aliongea kwa sauti hiyo ya puani na kusubiri majibu ya Dani. Sawa, we tumia tu. Dani alijibu hivyo na kumfanya Amina ajizuie kucheka. Hujanielewa. Namaanisha naomba nitumie hela za matumizi. Amina aliongea huku ile sauti yake ya maigizo ikipungua ubora. Wewe ndio hujanielewa mimi. Nimekuruhusu utumie utakavyo. Tena hizo za matumizi kazi yake sikutumia. We tumia tu mama. Kauli hiyo ilimfanya Amina acheke. Nikikwambia wewe chizi wewe unakubali Dani. Nimefurahi kusikia sauti yako kwenye simu. Bado masaa mawili niondoke. Hivyo naomba niombee nifike salama. Dani akaongea hayo na kumfanya Amina atulie kwa sekunde kadhaa kama vile hakusikia kitu alichoambiwa na Dani. Jamani, si ungesubiri hata uondoke kesho? Amina aliongea na kumfanya Dani atabasamu. Kiuhalisia nilitakiwa kusafiri jana usiku, maana mechi tunacheza kesho kutwa na natakiwa niungane na wenzangu kwenye mazoezi. Dani aliongea na kumfanya Amina amuelewe. Baada ya kukata simu, Amina aliangalia kalenda yake na kugundua kuwa siku inayofuata itakuwa siku yake ya kwenda hospitali kwa ajili ya kupima maendeleo yake ya saratani. Leo tunaanza rasmi matibabu ya kumchoma na mionzi, daktari aliongea baada ya Amina kuwasili hospitali na cheti chake kusoma hivyo. Baada ya zoezi hilo kufanyika, ilionekana Amina anahitaji kubadilishiwa supu za mifupa. Baba yake alikuwa radhi kutoa, ila naye ilionekana kiwango chake cha uzalishaji ni kidogo, hivyo hana sifa tena za kumtolea binti yake kwa wakati huo. Mimi nitatoa. Ilisikika sauti nyuma yao. Baada ya kugeuka na kumtazama alitoa kauli hiyo, aliwasalimia. Dani, nilijua umeshasafiri, basi twende, maana inahitajika haraka. Daktari aliongea maneno hayo kuashiria kuwa anafahamiana vizuri na kijana huyo. Bila kuchelewa, Dani akamfuata daktari na kumwacha baba yake Amina akiona kama nyota ya jaa imetokea muda huo. Dani alijaza fomu maalum na kufanyiwa upasuaji huo mdogo baada ya vipimo kukamilika na kuonekana anafaa kutoa supu ya mifupa. Daktari alitoka nje baada ya kumaliza upasuaji huo. Samahani daktari, huyo kijana alichulia supu za mifupa, hebu nikumbushe jina lake. Baba yake Amina aliongea baada ya daktari kukamilisha kazi hiyo. Anaitwa Daniel, ni rafiki yangu. Pia ni muuguzi wa kujitolea kwenye hospitali hii pindi arudipo kutoka chuo. Daktari aliongea hayo na kumfanya baba yake Amina tabasamu. Ni kijana mzuri sana na moyo wake ni wa dhahabu. Naomba unikutanishe naye. Alitoa ombi hilo na daktari alilipokea. Baada ya kupita masaa 6, Amina alirejewa na fahamu. Alitazama kushoto na kulia, alikuwa kwenye chumba ambacho kilikuwa na vitanda viwili pekee. Aliangalia mkono wake, alikuta akapigwa sindano na juu kuna dripu mbili za maji zikishuka kwa pamoja. Kitanda cha pembeni yake hakukuwa na mtu yeyote. Alimwona nesi ambaye alionyesha tabasamu baada ya kumwona Amina akihangaisha macho yake kuyasoma mazingira hayo. Baba yangu yuko wapi? Amina alimuuliza nesi huyo ambaye alimsogelea. Kwa sasa hivi pumzika kidogo, drip za maji zikiisha basi nitaenda kumuita baba yako. Nafikiri atakuwa nje. Nesi huyo aliongea na kumfanya Amina atulie. Drip hizo zilienda taratibu mno na kutumia masaa mawili mengine mpaka kumalizika. Ndipo baba yake alipoitwa na kwenda kuonana na binti yake. Walikumbatiana na Amina akaanza kulia.
Unakosea Amina ukifanya hivyo. Tunajitahidi kukutibu, lakini wewe unajiongezea maradhi mengine kwa kulia. Mimi nipo na nitakusimamia binti yangu mpaka pumzi yangu ya mwisho, baba alisema huku akimfuta machozi. Hivi nitamaliza chuo kweli kama nimeshaanza tiba hii ya mionzi? Amina aliulizwa swali hilo na kumfanya baba yake amtazame usoni na kumpa ishara ya kuitikia. Hii ni tiba kubwa, hivyo itakufanya ukae muda mrefu sana bila kupungukiwa na damu wala kuumwa. Hivyo bado una miaka 100 mingine ya kuishi iwapo Mungu atakuandikia kufika huko. Baba yake Amina aliongea hayo na kumfanya binti yake amkumbatie kwa mara nyingine. Asante baba, unanipa moyo sana. Najiona kama mzima kabisa, siumwi pindi wapo karibu yangu. Amina aliongea hayo na kutabasamu. Muda huo huo aliingia daktari na baba yake akampisha kidogo daktari pale kitandani kwa binti yake na kusimama pembeni. Amina, unajisikiaje? Daktari aliuliza na kumwangalia Amina usoni. Nipo sawa, japo kichwa bado kinaniuma kwa mbali, Amina alimjibu daktari wake. Hujihisi maumivu kwenye misuli ya mwili wako au kiunoni? Daktari aliuliza swali lingine na kujaza kwa daftari lake alilofika nalo. Hapana, sijihisi maumivu yoyote ya misuli. Kwa sasa unaweza kukaa muda mrefu sana bila kupatiwa tiba. Cha msingi ni kujikinga mwenyewe na kila kitu ambacho kitaweza kukupa msongo wa mawazo au hasira ya kupitiliza. Yaani hutakiwi kabisa kuisumbua misuli yako ya kichwa kwa vitu visivyo na faida. Hata ukiwa unasoma, ukiona kichwa kimeanza kukuuma tu, acha. Daktari alishauri na kumfanya Amina tabasamu na kumwangalia daktari huyo ambaye alikuwa yupo karibu kuhakikisha anaisimamia afya yake kila siku. Mzee, yule kijana ameshajiandaa na anataka kuondoka. Hivyo ni vyema mkaonana na kuongea muda huu. Daktari alimgeukia baba yake Amina na kumwelezea habari hizo. Ah, nipeleke basi nikamwone, alisema, kisha akamgeukia bintiye. Amina, nitarudi punde. Baada ya kusema hayo, alitoka na daktari. Alimwona Daniel akiwa kwenye chumba cha mapumziko, ameshajiandaa kwa ajili ya kuondoka. Hivyo alibaki hapo kwa ajili ya kumsubiri baba yake Amina. Habari kijana, unaendeleaje? Baba yake Amina aliuliza na kumfanya Dani atabasamu. Naendelea vizuri tu, sijui mgonjwa wako ameshapata nafuu? Dani aliuliza na kumfanya baba yake Amina tabasamu. Namshukuru Mungu anaendelea vizuri kabisa. Yaani ni kwa ajili ya msaada wako. Ubarikiwe sana kijana. Baba yake Amina aliongea hayo na kumfanya Dani amwangalie usoni. Nimepata ujumbe wako kutoka kwa daktari, nikaona bora nikusubiri. Dani aliongea na kumfanya mzee huyo kuingiza mkono mfukoni na kutoa pochi na kuanza kuhesabu euro 5,000 na kumkabidhi Dani. Najua kuwa umetoa kwa msaada wa moyo, ila mimi nimeamua kukupa zawadi tu kijana wangu. Naomba upokee hizi pesa. Baba yake Amina aliongea na kumfanya Dani atabasamu. Usijali mzee wangu, mimi nipo sawa na wala sihitaji fedha za ziada. Nimetoa msaada kwa kuwa nimeona kweli binti yako alikuwa anahitaji msaada. Tena mie nipo karibu na nilikuwa namsikia daktari akisema kuwa wewe huna uwezo wa kutoa supu za mifupa. Kwangu mimi ni rahisi kutoa supu za mifupa na supu hizo kujaa tena haraka kuliko wewe. Hivyo mimi kama muuguzi wa kujitolea kwenye hospitali hii huwa najisikia raha kuwahudumia watu, na vitu kama damu au supu za mifupa huwa natoa mara kwa mara. Hivyo ikifikia siku nikawa kama wewe siwezi kutoa tena hivyo vitu, sitajilaumu kwa kuwa nafahamu nitakuwa nimewasaidia wengi mpaka wakati huo. Dani aliongea hayo na kumfanya baba yake Amina arejeshe pesa zake kwenye pochi huku akiachia tabasamu. Nimefurahi kukutana na kijana mwenye hekima na huruma kama wewe, Daniel, kama sikosei, maana ilinibidi nimuulize daktari jina lako. Baba yake Amina aliongea na kumfanya Dani tabasamu. Naam, naitwa Daniel Michael, Daniel alijibu. Daniel, nakukaribisha nyumbani kwangu mchana wa siku ya Jumamosi kwa ajili ya kujumuika pamoja kwenye chakula cha mchana, maana nadhani kesho binti yangu anaruhusiwa kurudi nyumbani. Baba yake Amina aliongea hayo. Nashukuru sana mzee wangu kwa ofa yako, ila kwa bahati mbaya nasikitika sitaweza kufika nyumbani kwako, maana masaa mawili kutoka sasa natakiwa niwe ndani ya ndege tayari kwa kusafiri kuelekea Hamburg. Mimi ni mcheza mpira wa kikapu, hivyo nataka niwape hamasa wachezaji wenzangu. Daniel alieleza sababu za kuikataa ofa hiyo aliyopewa na baba yake Amina. Basi sawa, ila nitafurahi sana pindi utakaporudi tuweze kuwasiliana na kuja nyumbani kwangu, hata kuonana na binti yangu kama chuo kitakuwa hakijafunguliwa. Hata yeye anasoma huko huko Hamburg.
Baba yake Amina aliongea hayo na kumfanya Dani tabasamu. Alimpatia kadi yake ya biashara na Dani akaipokea kadi hiyo na kuiweka vizuri kwenye pochi yake ndogo. Waliagana. Dani akaondoka na baba yake Amina akarudi kwenye chumba cha binti yake. Daktari anasemaje kuhusu kuruhusiwa kwako? Baba yake Amina aliuliza baada ya kutomwona daktari chumbani humo. Ameniambia mpaka kesho jioni ndio nitaruhusiwa. Kuna vitu anaviangalia kwa umakini zaidi ili wajue ni dawa gani mpya nitumie baada ya zile za mwanzo kushindwa kufanya kazi sawa sawa. Amina alielezea yale aliyoambiwa na daktari wake. Hata akisema ukae wiki mbili zaidi wala usibishane nao. Hapa ni mahali salama kuliko mahala popote pale kwa afya yako. Babake Amina aliongea hayo na kumfanya Amina tabasamu. Ni kijana gani huyo ulienda kuonana naye? Amina aliuliza na kumfanya baba yake atabasamu zaidi. Duniani kuna watu wana roho nzuri sijapata kuona. Hivyo nilikuwa na kila sababu ya kwenda kuonana na kijana huyo na kutoa shukrani zangu za dhati kwake. Baba Amina alijibu majibu ambayo alizidi kumtia shauku Amina ya kutaka kujua ni kitu gani cha maana alichokifanya kijana huyo asiyemtambua mpaka baba yake anamsifu hivyo mbele yake. Kwani amekufanyia kitu gani mpaka umeenda kumshukuru? Amina akauliza tena na kumpa sikio baba yake kwa hamu kubwa ya kutaka kujua. Umri wangu umeenda sana, hivyo sitakiwi kutoa supu za mifupa yangu tena. Kabla hata hatujatafuta mtu wa kutoa supu za mifupa kwa ajili yako, akajitokeza kijana mmoja kwa ridhaa yake na kuomba atoe hiyo supu ya mifupa. Nilibaki nimeshangaa tu mpaka daktari alivyomchukua na kwenda kumfanyia upasuaji mdogo. Hivyo nikamwomba daktari pindi kijana huyo atakapoamka anikutanishe naye ili niweze kumshukuru. Kilichonishangaza zaidi, hata pesa amekataa. Tena akanambia hiyo ni kawaida yake ya kutoa hata damu, ni muuguzi wa kujitolea hapo hospitalini. Baba yake Amina aliongea maneno hayo na kumfanya Amina tabasamu. Kweli huyo kijana ni mfano wa kuigwa. Natamani hata mimi ningemuona angalau nimshukuru kwa kunisaidia. Amina aliongea hayo na kumwangalia baba yake. Hicho ni kitu ambacho hata mimi nimemwomba, angalau tukutane nyumbani na kupata wote chakula cha pamoja. Ila akanambia haitowezekana kwa kuwa anaenda kwenye mashindano ya mpira wa kikapu huko Hamburg. Hatoweza kucheza, ila uwepo wake ni muhimu sana kwa ushindi wa timu yake. Baada ya kutoa maelezo hayo, Amina akaanza kuhisi jambo. Huyo kijana ajitambulisha anaitwa nani? Amina aliuliza na kumtazama baba yake. Anaitwa Daniel Michael. Baba yake Amina alitaja hilo jina lililomfanya Amina ashtuke, maana kile alichohisi ndicho kilichotokea muda huo. Ila alijiuliza, ilikuwaje hakusafiri siku iliyopita wakati walishaagana? Pia alijuaje kama yupo pale? Na huu uguzi ameanza lini wakati yeye ni mwanafunzi? Hayo maswali yalijitengeneza kwenye kichwa chake, lakini hakuwa na majibu. Naam, Daniel anazidi kumshangaza Amina kwa wema wake. Safari hii hata baba yake Amina amekiri kuwa Daniel ni kiumbe cha pekee kabisa. Ukarimu wake umetengeneza alama ndani ya moyo wake. Je, kipi kitaendelea kwenye simulizi hii ya kusisimua? Siku 71, nitakufa au nitaishi? Sehemu ya 5 ipo njiani na kuja. Baki na mimi. Kama umesha subscribe channel hii, hakikisha unabonyeza kikengele ili uweze kupata notification. Kama bado unasubiri nini? Pale tafadhali na kuomba subscribe. Nikutakie siku njema.